Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limekamata silaha moja aina ya rifle iliyokatwa mtutu na risasi mbili. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na jitihada za kuzuia uhalifu na kufanya misako mikali ya kuwafuatilia wahalifu mbalimbali wa makosa ya jinai. Tarehe 12 Septemba 2022 majira ya saa 4:40 huko maeneo ya Mwasonga limefanikiwa kukamata silaha moja aina ya rifle iliyokatwa mtutu ikiwa na risasi mbili. Taarifa ya awali ni kwamba tarehe 12 Septemba 2022 majira ya saa 3:30 usiku huko kijiji cha Marogoro Mkuranga, mkoa wa Pwani, majambazi wapatao watano wakiwa na silaha aina ya rifle walimjeruhi ndugu Daniel Ivo Komba miaka 23, mfanyabiashara wa hardware na miamala ya fedha, na kumpola pesa kiasi cha shilingi milioni 2 na simu ndogo ya mkononi na kutokomea kusipojulikana. Polisi kwa kutumia wataalamu wake wa uchunguzi wa kisayansi na vyanzo vingine vya kiuchunguzi walifuatilia majambazi hao na kugundua kuwa walikuwa wakielekea eneo la Mwasonga, Kigamboni, Dar es Salaam. Askari polisi waliweka mtego katika eneo hilo na majambazi hao walipokaribia katika eneo waligundua kufuatiliwa, hivyo kutupa begi lililokuwa na silaha na kutokomea porini. Na katika upekuzi katika begi hilo ilipatikana silaha hiyo ikiwa na risasi mbili. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawasaka majambazi hawa popote watakapokimbilia, kwani jitihada za kupambana na uhalifu hazina mipaka. Katika tukio lingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali inaongozwa na taarifa fiche dhidi ya uhalifu na wahalifu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Katika hatua hiyo, Jeshi la Polisi katika kipindi cha siku tatu kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12 Septemba 2022 limewakamata wahalifu 116 wa makosa ya uvunjaji nyumba na uporaji wa makundi kwa kutumia silaha za jadi. Wahalifu hao wamekamatwa wakiwa na vielezo mbalimbali, mapanga, visu na vifaa mbalimbali vya kuvunjia na televisheni mbalimbali. Jeshi la Polisi linaendelea na mahojiano ya kina na watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao. Operesheni hii ni kali, inaendelea usiku na mchana dhidi ya mtu au kikundi cha kihalifu kinachojihusisha na uvunjaji wa nyumba na uhalifu mwingine. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaomba wananchi kuendelea kushirikiana na polisi katika kutoa taarifa za kuwabaini wahalifu, na Jeshi la Polisi linaahidi kutunza siri. Pia linawataka viongozi wa serikali za mitaa kuimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi katika mitaa yao. Pia linawataka wananchi kuimarisha mifumo ya ulinzi ikiwa ni pamoja na kufuata falsafa ya ulinzi shirikishi katika kuzuia vitendo vya kihalifu.